Simba mlafi. Hapo zamani za kale, wanyama walao nyama waliishi pembezoni na mbali na wanyama walao nyasi. Hivyo simba walipotaka kufanya windo lao, walichaguliwa na simba alokuwa mzee sana, naye alikuwa ni kiongozi wao. Kisha simba wanne ama watano, siku nyingine walitoka mpaka simba watatu, waliambatana kwa pamoja kwenda kufanya windo lao. Na chakula chote kilichopatikana kililetwa katika familia ya simba wengi, wote walikula kwa pamoja. Kila siku walifanya hivyo, na safari ile ilichukua miongo mingi sana, na ikawa ni tabia yao ya kila siku. Siku moja simba mlafi alitamani sana naye kuweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa kundi lile la simba linalokwenda kufanya mawindo, lakini haikuwa kawaida. Kila siku simba yule mlafi walimtenga, naye alibaki katika kundi la simba, hivyo alibaki kusubiria chakula kinacholetwa na simba wengine.
Ah, natamani sana nami niweze kwenda huko mawindoni, lakini sasa babu hataki kunichagua kabisa niweze kwenda huko. Sijui nitaweza kupata bahati lini nami niweze kwenda huko mawindoni, niweze kukidhi haja zangu zote.
Mwisho wa siku simba mlafi alichaguliwa na mzee simba kuwa miongoni mwa simba watakaokwenda katika mawindo. Simba mlafi alifurahi sana, lakini furaha yake hakutaka kuionyesha waziwazi, bali aliminyia katika moyo wake ili wasiweze kufahamu simba wale wengine simba yule alikuwa na njama gani.
Ah, sasa ni kazi nzuri, nimechaguliwa sasa. Lazima nikauoneshe urafi wangu huko porini. Nitakula kitoweo kikubwa kuliko wenzangu. Hakika nilikuwa na uchu mkubwa sana na safari hii.
Basi kwa siku ile walichaguliwa simba watatu. Waliandamana kwa pamoja kwa kuzitembea maili kadhaa mpaka kufika kule kwa wanyama walao nyasi. Katika wanyama walao nyasi walikuwepo wanyama mbalimbali, wote jamii ya wanyama wote walao nyasi kama swala, ng'ombe poli na wengineo. Basi simba walianza heka heka za mawindo yao, na kwa bahati ile walipata kuwakamata swala watatu. Hivyo kila mmoja ilibidi apeleke swala wake mpaka kule kwenye kundi la simba walokule waliosubiria vile vitoweo. Basi simba mlafi aliwaambia wenzake,
"Ah, jamani wenzangu, leo tumepata mawindo matatu. Kwa hiyo kila mmoja aende na windo moja moja. Ah, we simba mkubwa tangulia, we wa pili pia fata, mimi nitakuja wa mwisho."
Basi ilifanyika hivyo. Simba wawili walitangulia na mawindo yao, lakini simba mlafi yeye alibaki akiwa na swala yule na kuacha wenzake wakatangulia. Simba mlafi alipoona wenzake wamepotea mbele ya uso wao, basi alimchukua swala yule na kwenda naye bondeni. Kwa urafi wake, hakika halimla swala yote peke yake.
Ah, nimeshiba sana mpaka sina nguvu za kurudi nyumbani. Hacha kwanza nijilaze katika kivuli cha mti huu.
Hakujua kwamba ule ulikuwa ni mkondo wa maji, naye alikuwa amechoka kweli kweli, hivyo alikuwa hana nguvu ya kuweza kuambatana naye swala yule kuondoka naye nyumbani.
Na kwa bahati mbaya zaidi, swala yule alikuwa amemla yote, alikuwa amebakiza kinyama kidogo tu. Basi mara wingu likatanda, mvua nayo ikaanza kunyesha. Ilinyesha mvua kubwa kweli kweli. Vijito vilianza kutiririsha maji kutoka pande zote za milima. Hivyo maji yalikusanyika na kutengeneza mkondo mkubwa wa maji. Kwa kuwa Simba Mlafi alikuwa amejilaza katika mkondo wa maji, hakufahamu kabisa kama pale upo mkondo wa maji mkubwa unaopita. Na kwa kuwa alikuwa ameshiba sana, hakuweza kunyanyuka kuyakimbia maji yale. Maji yalikuja kwa fujo na kumsomba Simba Mlafi na kuondoka naye. Hakika Simba Mlafi hakuweza kujitetea kwa lolote na mpaka kupelekea kifo chake. Na hadithi yangu ya leo ya Simba Mlafi imekomea hapa. Je, ungependa kutazama video nyingine nzuri kama hizi? Kama jibu ni ndio, hakikisha unabofya video yote iliyo mwisho wa kioo chako cha video. Asante.